Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration bwana. Bwana, hii ni site yetu ya Ubungo Kibangu. Kama kwa wadau wanaonifuatilia kila siku watakuwa wanaielewa vizuri. Ni site ambayo mimi nimeanza nayo kuanzia msingi. Umeona bwana, nikaja nikapiga boma, lakini pia nimepaua. Na ni nyumba ambayo tumeipaua kwa mfumo wa hidden roof. Japokuwa hii ramani sio ramani yangu, yani ramani niliikuta mteja nimemkuta nayo. Kwa hiyo mimi alinipa tu contract ya kuweza kumjengea, lakini kwenye swala zima la ramani sikuhusika mimi. Lakini nimeperform kwenye kila kitu unachokiona mpaka hapa ambapo ilipofikia. Sasa mimi nina mambo mawili leo. Nataka jambo la kwanza niingie ndani nikuonyeshe mikato ya ndani. Kwa hiyo usikatishe hii video katikati. Jambo la pili nitapanda juu. Umeona bwana, nitapanda juu ili nikuonyeshe ni namna gani ambavyo hizi nyumba za hidden zinavyopauliwa. Na kitu cha msingi cha kuzingatia sana sana ni kwenye roofing. Maana hizi nyumba zimekuwa ni kero kubwa sana kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo wewe mdau ambaye una changamoto ya kuvujiwa, wewe ambaye unatamani nyumba kuijenga lakini unaiogopa, basi fuatilia video hii mwanzo mwisho ili uweze kujionea huko ndani nimefanya nini na huko kwenye paa pia nimefanya kitu gani. Kwa hiyo tuingie ndani. Hii ni sehemu ya baraza kama ambavyo inavyoonekana. Hii ni sehemu ya baraza kama ambavyo inavyoonekana, lakini hapa hii ni sitting room. Hii unaiona ni sehemu ya sitting room, alafu hapa kuna dining. Hii ni sehemu ya dining ambayo inabadilisha mawili. Hii hapa ni kitchen. Umeona bwana, eh? Hii ni kitchen, ile pale ni kitchen store ambayo huku ni mlango wa kutokea uani na kwenye nako kuna varanda yake ya uani. Umeona bwana? Alafu hapa kuna korido ambayo hii korido inaenda vyumbani, lakini pia ukirudi huku kwa sitting room na kwenyewe nako kuna hii open door ambayo nayo unakuja kukutana na hii korido. Sasa kwenye hii korido ukija hapa hivi, hapa ndo kuna public toilet ambayo ni hii, alafu hapa kuna single room. Kwa hiyo huyu hapa anakuja hapa. Alafu huku na kwenyewe kuna vyumba ambapo kushoto kwangu hapa kuna chumba hiki hapa kina madirisha mawili na choo chake hiki hapa, kwa maana ya hii inakuwa ni sehemu ya master ndogo. Alafu kwa huku kuna chumba. Umeona bwana, hiki ni chumba master kubwa sasa, ambao ukiangalia dai bwana kuna full hewa hapa. Umeona bwana, napigwa na upepo tu. Ambapo ina changing room ambayo ni hii, alafu ina choo chake ambacho ni hii hiki hapa. Kwa hiyo ukitizama hapa ni chumba fulani kikubwa kina nafasi ya kutosha. Sasa kwa ndani maana yake kuna vyumba vitatu, kuna dining, kuna jiko, umeona bwana, kuna kitchen store, kuna public toilet na sitting room. Sasa nataka nipande juu nikuonyeshe ni namna gani ambavyo hizi nyumba huwa zinapauliwa. Mdau wangu, hapa katikati kuna mvua zimenyesha, lakini ukiangalia hakuna hata tofali moja ambayo inaonesha dalili yoyote ya kupokea maji, na bado sijafanya finishing ya hili bati. Yaani ukiangalia hakuna chochote. Sasa nianze na elimu ya ndani. Hii nyumba tukishajenga boma huwa tunapiga kozi mbili. Umeona? Kozi mbili maana yake baada ya mkanda wa juu kwa maana ya renta tunapiga kozi moja mbili kwa mzunguko wa nyumba nzima. Alafu tu tunapiga kenchi tu. Tukishapiga kenchi peke yake tunakuja kuziongeza zile tofali zile. Umeona yale matoleo matofali ambazo zinakuja kozi inaanzia pale ya 3, ya 4, ya 5, ya 6, ya 7, ya 8, ya 9 mpaka ya 10. Inategemea na namna ambavyo paa lako litakavyokuwa, ukubwa wa nyumba yako itakavyokuwa inataka slope gani. Kwa hiyo slope inaweza zikaongezeka na zinaweza zikashuka. Sasa kwa sasa hivi ngoja nipande juu mdau wangu ukaone maajabu ambayo yanafanyika kwenye hizi nyumba za hidden. Kwa hiyo stay na mimi, usikatishe hii video katikati. Muona bwana, lengo na dhumuni ni kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na haya masuala mazima ya ujenzi, kwa sababu nyumba zimekuwa ni changamoto sana, na sasa hivi mafundi hasa wa mtandaoni wamekuwa ni wengi. Kwa hiyo waongo waongo wamekuwa ni wengi. Muona bwana, watu hawajui kazi, wanaharibu kazi za watu, matapeli wamekuwa wengi, mambo yamekuwa mengi mengi. Kwa hiyo pata elimu hii hapa sasa hivi napanda juu ni kuonyeshe mifumo na namna ambavyo nyumba hizi zinavyofanywa. Haya, mdau wangu nipo juu, nimepanda juu nikupe elimu mdau wangu wa kweli kabisa ambaye kila siku unanisapoti kwenye kuhakikisha gurudumu la Mr. House Building Solution linaenda vizuri. Sasa hii ndivyo ambavyo tunapaua. Ukisikia nyumba ya hidden imepauliwa na haina changamoto yoyote ya kuvuja, basi ujue kuna vitu ambavyo vimezingatiwa. Kitu cha kwanza, kazingatiwa fundi Mbobezi kwa maana ya fundi mzuri, umenielewa? Fundi mzuri sio lazima awe Mr. House tu. Wapo ambao mimi nawafahamu mafundi wenzangu ambao tuna perform kwenye hizi kazi, ambao tunafanya kazi hizi kwa ubora vizuri kabisa. Muona bwana eh? Sasa hapa nitakupa mambo mengi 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 ambayo ukiyafanya kwenye nyumba yako ya hidden, wewe swala la kuvuja utasahau. Sasa twende na mimi unisikilize kwa umakini, ni namna gani ambavyo unaweza ukafanya ili nyumba yako ya hidden isivuje. Kwa mdau ambaye unapenda hizi nyumba zinapendwa sana. Na kwa nini zinapendwa? Kitu cha kwanza kabisa ni kwa sababu hizi nyumba gharama zake za upauaji kwa maana ya bati zinaingia chache, lakini pia mbao zinaingia chache. Sasa watu wanazikosea na watu wanazitia dosari na watu wanakuwa wanazichukia, haswa wajenzi, kwa sababu ya mafundi feki wamekuwa wengi. Kila fundi anakuambia mimi naweza kupaua, naweza kuipaua, lakini wengi hamwezi. Huo ndio ukweli. Na hapo sehemu wanapofeli, kitu cha kwanza kwenye gata, nyumba nyingi sana, na wadau wangu hapo mtakuwa mashuhuda, nyumba nyingi sana zinavuja humu, zinavujia humu. Na kwa nini zinavujia humu? Ni kwa sababu jamani, angalia, angalia hii finishing. Mimi hapo umeona, umeniona hapa vizuri, nimeweka tege kabisa. Maana yake hapa, kutoka hapa mpaka hapa kuna urefu wa mita 1 nzima. Umeona bwana, kuna urefu wa mita 1 nzima. Achana na hao ambao wanakuambia weka tu 60, sio 60, eka mita 1. Mimi hapa nimetolea matoleo yangu kuna 120. Lakini 120 hiyo inakufa baadaye nikija kujenga tofali hii hapa na tofali hii hapa ya hii nyumba. Kwa hiyo katikati hapa napata space ya mita 1 kwa maana ya sentimita 100 mililita 1000. Hii hapa mtalo wangu hapa, concrete gutter inaitwa kitaalamu. Concrete gutter yangu. Yaani hapa hata maji yao ya vipi, ni lazima maji hapa yataondoka, lakini nazingatia matoleo ya maji. Umeona bomba hilo? Tobo umeliona hilo? Umeona tobo jingine hilo? Matobo yako mawili upande huu, matobo yako mawili upande ule kule. Umeona haya? Sasa kwa nini inavuja? Yaani mpaka hapo nikuulize, hapa inavujaje hapa? Umeona hapa? Tobo hilo hapo, tobo hilo hapo, kwa maana hapa maji yanasafiri vizuri, hakuna maji atakayekaa. Lakini jengine, fuatilia huu mtaro wangu vizuri, kwa maana hii concrete gutter. Kuna sehemu hii hapa. Umeona hapa center hapa? Kwa jicho la simu sidhani kama utaona. Hapa center kuna kichuguu, kuna kama kijimlima. Kwa hiyo maji yakifika hapa yanajigawa. Na yagawa maji hapa. Ili mtaro wangu, hii concrete gutter yangu isije ka flow, ikafloat. Kwa hiyo nayamwaga upande anaenda kule, upande anaenda huku. Kwa hiyo nazidi kuyapunguza kasi ya wingi wa maji. Mwisho wa siku hapa maji hayakai, yanapodondoka yanaondoka. Lakini angalia ukuta wangu. Huu ukuta umekula tiles. Umeona mambo hayo? Huu ukuta umekula tiles ili kuprotect maji asije yakaja huku. Japokuwa hii yote ni kujiami tu, lakini kimsingi ni kwamba hakuna maji yatakuja. Angalia mfereji huu. Umeona mtaro hapa, watoto wanacheza mpira kabisa, kiground kabisa hicho. Umeona mambo hayo? Ehe. Hilo ni swala la kwanza, concrete gutter zao hawazifanyi kwenye kiwango kizuri. Lakini concrete gutter mpaka kufikia hapo, naona kioo unajiona ni kwamba hapo kuna waterproof imewekwa, kwa maana haiwezi ili dude kwa ndani huko haliwezi kupokea maji kwa sababu limewekwa waterproof. Kwa maana maji hapa kwanza hayawezi kukaa. Yaani maji hapa ni sehemu ambayo yanasafiri. Na ukitizama ili paa na ukubwa wa hii nyumba na hii concrete gutter yangu, kwanza concrete gutter imezidi hata ukubwa wa nyumba. Kwa maana maji yanayovunwa hapa yanamudu kabisa kutolewa na hii concrete gutter. Wadau wangu, chukueni elimu. Elimu namba 2. Umeona hii slope yangu? Hizi nyumba wanafeli kwenye slope. Slope ukiitizama nadhani unaiona. Umeona slope ilivyokuwa kali? Slope ni kali mno. Maji yanashuka vizuri mno. Yaani maji hapa yanashuka hayakai. Kwa maana maji haya mabati sometimes yanavuja kwa sababu wanayanyima slope, unakuta bati limesimama dede hivi. Kwa hiyo maji yanakaa, maji yakituama bati litaoza, bati likisaoza maana yake litavuja tu. Lakini kwenye finishing ya huku pembeni na wenyewe nako huwa wanafeli. Jamani mafundi, mimi unajua nitakuja kuwapiga mabao. Mafundi, msichukue bati ili mkalichimbia huku. Ili bati jamani, bati alichimbiwi ukutani, litaoza. Haya ni mabati na anashika kutu, ukilichimbia huku ukutani maana yake litaoza, alafu yale maji yakija yatachimba tu. Na ndio maana nakuta simu nyingi zinazopigiwa wa hawa waathirika wa nyumba hizi za hidden wanakuambia ukuta ndio unavujisha maji pembeni, kwa sababu yale maji yana layer ndogo sana, yanapenya kwenye zile joint ya ukuta na bati. Yakishapekenywa pekenywa pale yanachimba yanachimba, mwisho wa siku. Ndio maana nyumba nyingi unakuta zinaanza kuvuja mdogo mdogo, kadri mvua inavyozidi kuwa kubwa yanazidi kutoka mengi, kwa sababu yanakuwa yanatafuta njia. Kwa hiyo bati ligongee ukutani huku, Ili maji yanapopita hapa yanagonga, yanatembea, mdau unakwama wapi? Ah, mimi bwana wananikwaza watu hawa. Bwana mimi nishawafundisha wanafunzi wengi hizi kazi wanazijua sasa hivi. Watumieni wanafunzi wangu ambao wapo na wenyewe huko wanafanya watafuta riski. Wadogo zangu, watumieni na wenyewe nao wanajua mifumo yote jamani. Mnakwama wapi? Eh? Elimu ya bure hii hapa nawapa. Elimu ya bure kabisa. Elimu ya bure kabisa hii hapa. Ili jumba likivuja hili. Yaani ili jumba likivuja jamani. Na sio hizi. Hakuna mtu, kama kuna mtu nimemjengea nyumba yake inavuja ashushe comment hapa. Nyumba ya hidden nimejenga alafu inavuja. Atoe namba, atoe evidence bwana nyumba yangu ilikuwa sehemu, atoe hapo. Hakuna, hakuna, hakuna. Hayupo. Hayupo, sijawahi, sijawahi, sijawahi. Umeona ukuta huu? Umeona ukuta mimi naushika hivi. Umeona huu? Umeona ukuta huu? Hii yote ni kwa sababu ya kuitafuta hii slope. Hizi nyumba zinatakiwa ziwe ndefu. Hizi nyumba ukiiona tu nyumba hii imejengwa afu fupi, ujue hiyo nyumba ina matatizo, lazima itavuja. Wadau mnakwama wapi? Mbona mazoezi madogo tu haya? Hizi nyumba za hidden zijengwe sana, msiziogope kuzijenga. Hazivuji, mafundi wenu ndo wanavuja. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.